Ahmed, karibu Dodoma.
Asante sana bana.
Maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa kesho?
Maandalizi ndio tunakusudia kuyafanya hii leo majira ya jioni katika uwanja wa Jamhuri. Mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC, hatujapata muda wa kufanya maandalizi. Tulifanya mazoezi kidogo tu ya kuweka mili sawasawa siku ya jana Ijumaa, na jana hiyo hiyo ikawa ni siku ya safari kutoka Zanzibar kurudi Dar es Salaam, na leo ndio tumewasili hapa Dodoma ambapo tunakusudia kufanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri, na baada hapo tuwe tayari kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Morali ipoje kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla?
Morali ni kubwa ukizingatia timu imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri, na unapopata matokeo mazuri unatengeneza confidence kwa wachezaji, unatengeneza hali ya morali kwa timu nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa na morali ya hali ya juu sana. Kila mmoja akilini mwake anajiambia kwamba kama nimeweza kupata ushindi mbele ya timu ngumu kama Azam FC, kama nimeweza kupata ushindi mbele ya timu ngumu kama Al Ahli Tripoli, nani Dodoma Jiji. Kwa hiyo hiyo inakutengenezea kiburi cha kupambana kwenda kufanya vizuri.
Kuna mchezaji yote ambaye anakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Ya, wapo wachezaji ambao wanakosekana. Tunaendelea kumkosa Yusuf Kagoma ambaye bado anaendelea na mapumziko, lakini vile vile tunamkosa Joshua Mutale ambaye kwa mujibu wa mwalimu amefanya mabadiliko kwenye kikosi chake. Ameingia hivi sasa Ladack Chasambi na nafasi yake imechukuliwa na Joshua Mutale, nafasi yake imechukuliwa na Ladack Chasambi, ikiwa ni mtiririko wa mwalimu kuendelea kutoa nafasi kwa kila mchezaji kuitumikia Simba Sports.
Kuna
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kanda ya kati na mkoa wa Dodoma.
Yaani wakaribishe kesho katika uwanja wa Jamhuri. Mara nyingi Dodoma wamekuwa hawatuangushi mashabiki wake. Nakumbuka msimu uliopita tulikuja hapa timu ikiwa katika nyakati ngumu, lakini uwanja wa Jamhuri ulijaa kama kawaida yao. Kwa hiyo na safari hii imani yetu ni kwamba pamoja na kwamba timu yetu hivi sasa inafanya vizuri, imani ni kwamba uwanja wa Jamhuri kesho utajaa mashabiki wa Simba. Tuko ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club tuko nyumbani, kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi sana hapa kuliko mashabiki wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi uwanjani na waje na jezi zao nyekundu kuja kuishangilia Simba yao, na sisi tunawaahidi ya kwamba hatutawaangusha. Timu yao itaendelea kufanya vizuri, timu yao itaendelea kuwapa raha na burudani. Na Simba safari hii kila mmoja naiona ni Simba ya hatari, ni Simba ya moto, ni Simba ambayo inafanya vizuri na wachezaji wako very committed, na kesho insha Allah wataiona Simba yao mpya watu wa Dodoma.
Msemaji wanasema mdomo uliponza kichwa baada ya kuponzwa kwa Ibwe. Msemaji wa Dodoma Jiji ameonekana na mdomo sana akisema kwamba nyinyi Simba mnakwenda machinjioni, kwa hiyo kilichobaki ni kwamba mnakwenda kuchinjwa. Una lipi la kumwambia?
Mimi nadhani tukutane kesho uwanja wa Jamhuri. Hii ni Simba mpya kabisa ambaye hakuna anayefahamu, ni mpaka ucheze nayo ndio utajua hii ni Simba ya hatari kiasi gani. Kwa hiyo kesho ndio itakuwa mwisho wa kila kitu. Sisi tunajiamini, tuna timu nzuri, tuna kikosi sawasawa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kesho tutakwenda kufanya vizuri insha Allah.
Msemaji wa Dodoma Jiji amemtaja Joshua Onyango kama ni mchezaji ambaye amewapa code ya kikosi cha Simba namna ambavyo mnafanya. Hii haitii hofu kwa namna yoyote?
Tunamheshimu, tunamkubali Josh ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, wagumu kweli kweli. Ni mchezaji mzuri ambaye anajua kujituma, lakini hii ni Simba mpya kabisa ambayo hata yeye mwenyewe haijui. Yeye anaifahamu Simba ile nyingine kabisa miaka mitatu nyuma. Kuna mabadiliko mengi. Nadhani anayemfahamu ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. The rest ni timu mpya, lakini yote kwa yote sisi tunawaheshimu Dodoma Jiji kuanzia kwenye benchi lao la ufundi wako vizuri, lakini vile vile tunawaheshimu wachezaji wa Dodoma Jiji na wenyewe wako vizuri, lakini kesho timu bora na timu nzuri itakwenda kupata ushindi ambayo mimi naamini itakuwa ni Simba Sports.
Safari hii tumalizie Ahmed.
Boda ziko nyingi na bajaji. Utapelekwa taksi nyingi hivi.
Nitaacha.
Ah, taksi nyingi bwana.
Kuna mkutano.
Taksi nyingi.
Kuna mkutano tayari.
La mwisho Ahmed, la mwisho.
Tutabonga na jioni. Hilo la mwisho itakuwa la kwanza. Sawa?
Haya bwana.
Wakati huo mashine ya kuongea tayari imekwisha kuwasili na inapata picha hapa. Mashine ya kuongea kama ambavyo naishuhudia ikiwa ina enjoy kupata picha na mashabiki hapa Dodoma Airport, mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, pengine na wengine ambao sio wa Simba wanajaribu kuenjoy na kupata burudani hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma, kwa maana ya Dodoma Airport, kama ambavyo namshuhudia hivi. Hii ni mashine ya kuongea, Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la kimataifa.
Karibuni sana.
Karibuni semaji.
Hapa ndo kwa Gogwa.
Tayari
Oya, hawezi kuzungumza jamaa.
salama, tusogee kule nani barabarani. Bongo la kafa.